Kumekuwa na magonjwa mengi. Kuna magonjwa kama ukimwi, nayo ni virus, surua ni virus na kadhalika, lakini hatujakubali yatutawale. Uchumi wetu ni namba moja kwanza. Tukiufanya uchumi wetu ukalala, hata mishahara hatutalipa, hata sadaka zitakosa. Nasema uongo baba? Leo pasingekuwa na misa hapa, sadaka ingepatikana? Hamna. Kwa hiyo toleo la 10 kwa Bwana wetu Mungu tusingetoa. Kwa hiyo maisha lazima yaende. Lakini nitoe wito kwa Watanzania. Pamekuwa na maneno mengi ya kuongezwa ongezwa na kutiwa chumvi. Narudia, hofu ni ugonjwa mkubwa kuliko corona. Inawezekana wako watu wamepoteza maisha kwa sababu ya hofu au kudanganya. Yuko rafiki yangu mmoja injinia, na nataka niutoe mfano wa kweli. Stroke nyumbani, akabebwa akapelekwa Muhimbili pale Jakaya Kikwete akiwa amepata stroke, kiharusi. Amekaa pale, baada ya siku mbili tatu hata kwamba huyu ana corona, anapelekwa Amana. Amepelekwa pale Amana, akalazwa kwenye vitanda, watu wanamuogopa na corona. Baadaye ndugu zake wakasema, sasa hapa kama bado amecheleweshwa kushughulikiwa hivi, ngoja tumchukue. Wakampeleka kwenye hospitali ya Aga Khan. Na kule kwa sababu alikuwa ameshaambiwa na corona, akatafutiwa chumba kimoja, akaambiwa atoe advance kwanza milioni 6. Wakachangishana wakatoa hizo milioni 6. Wakachukua tena vipimo. Walivyoenda kumpima wakakuta hana corona. Ndipo wakamhamishia kwenye wodi ya kawaida. Sasa hivyo ameshapona, yuko nyumbani anazungumza. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kwa namna gani watu wengine wamepoteza maisha yao kwa sababu ya kufikiria corona, corona, corona. Wapo wauguzi na madaktari walikuwa wanafanya Muhimbili na kadhalika. Kwenye siku za mwanzo walikutana na wagonjwa kuwahudumia, wakaenda wakafungiwa kwamba lazima wakae siku 14. Walikuwa madaktari 60 pamoja na manesi. Sasa ukishakuwa daktari, ni kwa namna gani utaacha kukutana mgonjwa wa corona? Nilipozipata habari nikawaambia wafungulie, kwa sababu kukutana na wagonjwa wa corona ndio wajibu wao. Wanaendelea na kutoa huduma. Kwa hiyo katika mipango hii ya kupambana na ugonjwa wa corona, kuna mambo mengi yameingizwa ya ovyo humu ndani. Wako watu wamekuwa wakifariki, amefariki kwa ugonjwa mwingine, kwanza wanang'ang'ania kumpima. Wewe ameshafariki, unampima ufanye nini? Nguvu za kupima wanazo, lakini za kumhudumia mpaka afariki hawana. Na akipimwa kila kitu kinaandikwa corona, na wanamzuia asiende kuzikwa na ndugu zake. Sasa kama umempima, unaogopaje kumruhusu ndugu zake waende wakamzike mahali walipo? Ni mbinu za ajabu za ovyo. Kwa hiyo nitoe wito kwa madaktari, kwa sababu najua watanisikia, na Wizara ya Afya. Mtu atakapofariki kwa ugonjwa wowote, hata kama ni kwa corona, lazima afikishwe na aheshimiwe kwa maziko ya kawaida kutokana na heshima ya ubinadamu. Corona sio Ebola. Corona sio Ebola.
Mbona wa ukimwi hatuwatengi? Nao tuwatupe huko huko. Mbona wa TB hatufanyi hivyo? Mbona wa surua hatufanyi hivyo? Nayo ni virus. Ni mwelekeo tu wa ovyo ambapo saa nyingine watu wetu tumekuwa tukidanganya. Mimi ninapozungumza hapa na mtoto wangu alipata corona. Mtoto wa kuzaa mimi. Amejifungia kwenye chumba, akaanza kujitibu, akajifukizia, akanywa malimao na tangawizi. Amepona, yuko mzima sasa, anapiga push up. Huu ndio ukweli, nisiwezi nikasema uongo mbele ya madhabahu hapa, kwa sababu ninamheshimu Mungu wangu na nampenda Mungu wangu, nampenda Yesu wangu siku zote. Kwa sababu anaweza kufikiri labda mimi hili halijanipata, mtoto wangu wa kuzaa. Kwa hiyo ugonjwa huu utasambaa, lakini baadaye utaisha. Lakini kama unajua kuna mambo mengine ya ajabu. Unakuta dereva labda anazuiliwa hii kwenda wapi. Wewe atoke Dar es Salaam mpaka huko ametembea kilomita 1000 na kitu. Hajaanguka mle kwenye gari na aliendesha vizuri. Unajua. Na ndiyo maana ndugu zangu mimi sikufunga mipaka. Niliheshimu majirani zangu. Tumezungukwa na nchi za karibu 8. Ukizifungia maana yake umezinyima uchumi wao. Kuna baadhi ya nchi chakula zinategemea vyakula vya Tanzania. Mahindi, mchele. Sasa ukifungia nyama, kwa sababu sisi tunaongoza kuwa na ng'ombe wengi, maziwa, ukiwafungia wale wasipelekewe kule, kwanza umewadumaza uchumi wale waliokitengeneza hicho kitu, lakini umewanyima pia vyakula watu wanaokuzunguka katika nchi hii. Juzi juzi nilikuwa nazungumza na rais wa Uganda. Tulikuwa na upungufu sisi wa sukari karibu tani 40,000 kwa sababu ya mvua zilizonyesha, mashamba ya miwa ya viwanda vyetu yakawa yamezama kwenye maji, kwa hiyo yasingeweza kutengeneza sukari. Lakini uzalishaji wa sukari Uganda ukawa mzuri. Nimezungumza na mzee wetu mzee Museveni, akasema wala usihangaike, tutakuuzia tani 26,000. Ameshatuuzia na tani zimeshaanza kuja hapa. Kwa hiyo wala hakuna upungufu wa sukari. Lakini wanaoficha ni wanafiki, watu wabaya. Wanaficha sukari haipo, sukari ipo. Sasa mipaka tungekuwa tumeifunga, tungepata hiyo sukari kutoka Uganda. Imekuja kwa meli kutoka Jinja, na rais akatuweka watu pale aka escort mpaka Mwanza. Imeanza kuingia. Lakini nyingine iliingia kupitia bandari ya Dar es Salaam zaidi ya tani 10,000. Ni kwa sababu biashara lazima iende. Na ndiyo maana nimekuwa nikisisitiza ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu waumini, magonjwa yamekuwepo, ukoma ulikuwepo. Wengine walikuwa wanaambiwa na Yesu, nenda ukanawe kwenye mto, anatoka kule ametakasika. Wako wengine waliponywa 10, mmoja akarudi kushukuru, 9 hawakurudi. Yesu akawauliza, na wale kenda wako wapi? Kwa hiyo katika Yesu kila kitu kinawezekana. Leo tumeambiwa hapa Petro alifungwa na Herodi, akafungwa minyororo na maaskari wanamlinda, lakini alitoka. Mahubiri yako wazi. Kitabu hiki kitakatifu kina yote, tukiyafuata tutashinda. Na ndiyo maana baba mchungaji, Wewe hujafunga hili kanisa. Baba Askofu Shoo umfikishie shukrani zangu, na Baba Askofu wa jimbo hili umemuita nani? Mshahara. Atapata mshahara wake mbinguni kwa kazi kubwa anayoifanya ya kutokuwazuia watoto wa Mungu kuingia kuabudu. Ninyi ni wachungaji na sisi ni kondoo. Mchungaji mwema hulinda kondoo zake. Mchungaji mwema hakimbii kondoo wake. Wewe Baba Askofu Mshahara, Baba Askofu Shoo, mumesimama imara katika kuwalinda kondoo zenu. Hongereni sana, na Mungu atawasimamia. Ndugu zangu, yako mengi yamefanyika, na hata maabara yetu iliyokuwa inapima haya ina masuala mengi ya kujibu, na ndiyo maana waziri wa afya aliunda tume, na tume yake imefanya kazi kubwa tu, ina mambo mengi. Sasa yale atayasema waziri mwenyewe aliyeunda hiyo tume. Lakini pia ninachoendelea tu kushauri, sisi tuendelee kuchapa kazi, tufanye kazi sana sana. Na kwa nyakati hizi ambapo mvua zinaelekea mwishoni mwishoni, niwaombe ndugu zangu na waumini wa hapa, tuendelee kulima mazao ambayo yataweza kuhimili mvua ndogo ndogo zinazokuja. Mwaka huu inawezekana tusione impact, lakini na uhakika mwaka kesho patakuwa na njaa kubwa, kwa sababu zile nchi zilizojifungia watu wakaacha kwenda kulima, matokeo yake wataanza kuyaona mwaka kesho. Sasa sisi tuliokuwa tunafanya kazi na kuendelea kulima, huo ndio wakati mzuri wa kuwasaidia hao ndugu zetu, kwa sababu watakuwa hawana mazao ya kula, na chakula ni muhimu katika maisha yote. Endeleeni kuchapa kazi. Kama ni viazi, lima. Kama ni dengu, lima. Kama ni kitu chochote, lima. Kama ni kazi, fanya. Lakini ninachotaka kuambia, tunaenda vizuri na Mungu wetu yuko pamoja na sisi. Kwa mwelekeo huu, baadaye nitawaomba ndugu zangu viongozi wa dini wa madhehebu yote, kadiri ya mambo yanavyoenda, ikiwezekana hata kuanzia Ijumaa wiki ijayo na Jumamosi na Jumapili, tukawe pia na siku za kumshukuru Mungu. Tunaambiwa shukuruni kwa kila jambo. Mungu ametutendea makubwa. Tuna wajibu wa kushukuru, lakini tuendelee kuchukua tahadhari. Katika kipindi hiki watu wanaweza hata wakataka kutuambukiza corona kwa makusudi. Wengine wanaweza hata kutaka kutuandika kila mahali corona, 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 waje wauone ukweli katika nchi hii. Wapo wengine watasema kila mmoja anayekufa ni corona. Ninyi hapa kwa mfano mmevaa hata yale mnayojifunika mdomoni huku. Sijaona hapa hata baba mchungaji wala. Kila atakayetaka kutetea maisha yake atayaangamiza, kwa sababu tumwache Mungu ambaye ndiyo mtetezi wa kweli. Mungu hashindwi. Mimi sio askofu, mimi sio padri, hata upadri ulinishinda, lakini ninamwamini Mungu wangu aliye hai. Kwa hiyo nawapongeza sana na muendelee kuwashauri.
Baadhi ya wachungaji wengine na maaskofu, na hili nitalisema kwa wazi, wameanza kusahau viapo vyao. Wapo mashahidi wengi ambao hata walikufa kwa ajili ya kumlilia Mungu. Wapo mashahidi wengi hata walichomwa moto. Wapo watakatifu wengi hata waliuawa, lakini hawakumtupa Kristo. Hiki kitabu cha Biblia ndivyo kinavyotufundisha. Ukianza kusoma tangu Agano la Kale, mifano imejaa ya namna hiyo, kwa namna gani watu waliomtegemea Mungu walivyofanikiwa. Agano Jipya hivyo hivyo. Sasa niendelee kuwaomba ndugu zangu wasitutupe. Ninyi wachungaji msitutupe sisi kondoo zenu. Mtupeleke katika direction nzuri ya